Mimi naitwa Halima Faraji, ni afisa kidakio cha Pwani. Nikisema kidakio cha Pwani namaanisha kwamba ni afisa anayesimamia ofisi ya iliyopo Dar es Salaam, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, lakini ni ofisi ambayo inahudumu katika maeneo ya Dar es Salaam na Pwani. Tuko katika mwendelezo wa shughuli zetu za bodi kwa maana ya kufanya kaguzi na vile vile kufanya operesheni mbalimbali kwa ajili ya kuangalia usalama wa mito yetu. Tumekuwa tunakabiliana na changamoto kubwa ya wachimba mchanga holela, wachimba mchanga ambao hawana vibali, vijana wa machepe ambao hawataki kufuata utaratibu. Matokeo yake wamekuwa wakiingia mitoni mchana na usiku bila kuwa na kibali kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, na wanaharibu sana mito, hasa kwenye kingo za mito. Swala hili la uchimbaji wa mchanga, sisi kama mamlaka ya bonde hatutoi vibali vya kuchimba mchanga, bali kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna utaratibu wa kusafisha mito. Kuna mwongozo unaosimamia zoezi zima la usafishaji wa mito kwa mkoa wa Dar es Salaam, na kuna kikosi kazi ambacho kinaratibu shughuli zote za usafishaji wa mito, ambapo sisi kama taasisi yenye dhamana kisheria ya kusimamia hii mito tumekuwa tukitoa vibali vya matumizi vya shughuli hizo za usafishaji, lakini kibali kinaambatana na uhitaji wa eneo kusafishwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu vijana wa machepe na wakandarasi wenye makampuni kwamba wajitahidi kufuata hizi taratibu. Panapokuwa na uhitaji wa kusafishwa eneo la mto, basi kuna taratibu zinafanyika na wanazijua, na wanakuja ofisi yetu ya bodi ambayo iko Ubungo, ilipokuwa Wizara ya Maji zamani, na tunawapa taratibu, na wanapozikamilisha basi wanaingia mitoni wakiwa wamekamilisha taratibu, na tunawasimamia na kuwaratibu vizuri. Lakini kwa kuwa hawafuati huo utaratibu, baadhi ya vijana wa machepe, matokeo yake wamekuwa wanaingia mitoni, hasa kwenye mito inayopakana na mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Tuna changamoto kubwa maeneo ya mto Mpiji, mto Tegeta, mto Nyakasangwe, mto Ndumbwi na mto Msimbazi. Mimi nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa Dar es Salaam, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa mamlaka husika za serikali. Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu tuko tayari kupokea taarifa na kuzifanyia kazi. Tunapoona watu vijana wameingia mitoni, wanachota michanga ovyo ovyo, hakuna usimamizi wala uratibu wowote, tuwe tayari kutoa taarifa. Tutoe taarifa. Ofisi yetu iko Ubungo, inatizamana na TANESCO, na sisi kama taasisi tutazifuatilia na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 57, mtu yoyote hatakiwi kuingia mtoni na kufanya shughuli zozote ndani ya mita 60 ila kwa kibali maalum. Sasa hicho kibali ni lazima, ni kitu ambacho kiko wazi, ni lazima serikali ya mtaa ihusike. Ikiwa serikali ya mtaa haina kibali, basi pia inatakiwa ichukue hatua. Serikali ya mtaa, ndugu zangu wenye viti na watendaji wa mitaa na kata, tuwajibike kwenye hili, kwa sababu swala la uhifadhi wa mazingira ni la kila mwananchi na linaanzia katika level ya mtaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa serikali za mitaa na kata tushirikiane na tuhakikishe kwamba tunakomesha masuala haya ya uharibifu wa mazingira. Tunapoacha mito ikaendelea kuharibiwa na vijana ambao hawajui thamani ya hii mito, matokeo yake ni madhara makubwa. Mito inaendelea kupanuka, wananchi, makazi ya wananchi yanakuwa kwenye hatari, usalama wa mito ni mdogo. Miaka ijayo, miaka 5 10 ijayo, tutakuwa tumepoteza rasilimali hii muhimu sana. Kwa mimi natoa wito tushirikiane, taasisi zote, serikali za mitaa, wananchi, tukabiliane na hii changamoto. Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba wadau wetu wa masuala ya usafishaji wa mito muhakikishe kwamba mnafuata utaratibu. Hatuna shida na makampuni, hayana hiyo tabia, lakini vijana wa machepe hawako tayari kufuata huu utaratibu. Na tumekuwa tukitoa elimu kwamba swala la mchanga, uwepo wa mchanga mtoni sio ajira, sio kitu cha kudumu, ni swala la muda, ni fursa tu ya muda mfupi. Inapotokea kuna uhitaji, unaweza ukapewa kibali, ukafanya, ukasimamiwa. Uhitaji ukiisha, manake ni kwamba unapumzika, unafanya shughuli zingine. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zangu vijana, Japo mnatafuta riziki, lakini muhakikishe kwamba mnafuata utaratibu.
Mimi naitwa Franki Simchile, ni mkaguzi migodi na mazingira kutoka Ofisi ya Afisa Madini Mkazi Dar es Salaam na Pwani. Kama tunavyofahamu kwamba shughuli za uchimbaji na biashara za madini zinasimamiwa na sheria ya madini sura 123 na kanuni zake. Na ili mtu aweze kufanya uchimbaji anatakiwa awe na vibali maalum, anatakiwa awe na leseni za uchimbaji au leseni za biashara zinazomwezesha kufanya shughuli hiyo kwa mujibu wa sheria. Sasa ili kuhakikisha kwamba sheria na kanuni hizi ambazo nimezisema zinatekelezwa, tumekuwa tunafanya kaguzi mbalimbali. Na katika kufanya kaguzi kuna maeneo ambayo sisi sheria ya madini inatamka kwamba ni maeneo tengefu, mathalani maeneo ya mito, ambao maeneo ya mito yanasimamiwa na sheria ya maji na mamlaka yenye jukumu la kusimamia rasilimali hizi ni bodi ya Wami Ruvu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao kwenye shughuli zetu za kila siku kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yanatakiwa yasimamiwe, watu hao wanapata vibali, na wanapopata vibali basi kwetu wanakuja kwa ajili ya utekelezaji na kuhakikisha kwamba rasilimali madini ambazo zinavunwa kwenye mito hiyo, lakini na taratibu za usafishaji na hatua zote zinazofanyika mle zinafanyika kwa mujibu wa sheria. Sasa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na wananchi wasiokuwa waaminifu, wanaingia kwenye mito, wanafanya shughuli za uchimbaji holela, lakini pia wafanyabiashara ambao wanaingiza magari yao kule na kubeba mizigo pasipo kufuata taratibu, kwa maana ya kupata hati za mauzo za madini. Hayo yote yamekuwa yanafanyika, na sisi kama Tume ya Madini kwa kushirikiana na wenzetu wa Bodi ya Wami Ruvu tumejipanga kuhakikisha kwamba tutakuwa na kaguzi za mara kwa kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuhakikisha kwamba sasa haya mazoea na hizi shughuli ambazo zinafanyika kinyume na sheria zinakoma. Kwa hiyo niendelee kutoa wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanashiriki kwenye usafishaji wa mito au wanashiriki kwenye hizi shughuli za biashara za madini kufuata taratibu, na endapo wasipofanya hivyo serikali haitawaonea haya. Hatua kali zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kupewa faini kubwa, na mwisho wa siku hayo yote yatafanyika, lakini huyu mtuhumiwa atafikishwa mahakamani na inawezekana akachukuliwa hatua kubwa na kuweza kupata hasara. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba watu wafuate sheria, tulinde mito yetu kwa faida yetu na vizazi vyetu vinavyokuja, lakini pia kuendelea kuangalia usalama wa makazi ya maeneo yetu ambayo tunaishi.